Wakenya wakizidi kukabiliwa na wakati mgumu wa kiuchumi kutokana na janga la korona, baadhi ya vyama vya mashirika ya akiba na mikopo vimetoa wito kwa serikali ya kaunti ya Busia pamoja na afisi ya mwakilishi kina mama Florence Mutua kuweza kuwapa ufadhili ili kuweza kujiimarisha. Kutoka Busia, huyu hapo mwanahabari wetu Robert Malala.
Pambazuka. Pamoja. Pambazuka. Pamoja.
Kulingana na baadhi ya viongozi na wanachama wa mashirika hayo, hali ya mapato imekuwa ngumu ikilinganishwa na hapo awali, na wengi wao wanategemea mashirika hayo ili kuendeleza biashara zao na kusuluhisha matatizo ya kifedha, huku akielezea kuwepo na umuhimu wa kupata ufadhili. Viongozi wa chama cha ushirika cha Pambazuka Madola na ubunge la Butula, kaunti ya Busia, wakiongozwa na mwenyekiti Martin Omondi, wamesema kwa licha kuendelea kunawiri, wanatoa wito kwa afisi ya mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Busia Bi Florence Mutua na gavana wa Busia Sospeter Ojaamong kuingilia kati na kuwapiga jeki.
Na nikisimama naambia mama wetu women rep atusaidie kama kikundi cha wamama iko Madola Bujumba sublocation, akuja tutembelee, hata ile ambayo tuliapply tunaomba apitie ndani mpaka mkubwa wetu Ojaamong asikie. Tunasikianga tu kwamba amepeana vikundi pesa, sisi hatujaiona.
Iwapo wangetupea kipaumbele wakati tunafanya application za vyama kama hivi, tungekuwa tunapata nafasi mzuri sana ya kujenga jamii, kwa sababu jamii haiwezi jengwa na mwanasiasa peke yake.
Kikundi hiki ni cha manufaa kwa watu wa hapa, na naomba Bwana Sospeter Ojaamong na Mama County mjaribu mtusaidie.
Wakiongea na kituo hiki eneo la Bujumba, kaunti ndogo ya Butula, wakati wa hafla ya kufungua afisi mpya, wametaja baadhi ya mafanikio yao ikiwemo kununua viti na mahema ya kukodisha na idadi yao kuongezeka maradufu, na iwapo watapata ufadhili itasaidia pakubwa kuondoa umaskini.
Najivunia ya kwamba saa ile changamoto ambayo nilikuwa nayo nilikuwa nyumbani, kama siko kwa chama, saa hii sipati. Nikikuwa na shida huwa nakimbilia hapa, wananisaidia kulingana na kiwango yangu. Na naimisha wale wamama ambao hawajajiunga hapa wakuje tufanyie kazi pamoja, tuungane, tuende mbele.
Angalau mtu apataka hata 5,000 hata 10,000 ili aweze kujiinua kwa mapato yake.
Aidha, wametoa wito kwa vijana na kina mama kujiunga na vyama vya mashirika ili kujiendeleza na kujiepusha na vitendo vya uhalifu.
Chama chetu cha CBO imetusaidia pakubwa, kwa sababu imeleta utangamano kati ya jamii ambayo tunamoishi, na pia imeleta mapato katika wanachama wetu.
Sasa hivi vile mnaona vijana pengine wengine hawana mapato, na tukiwa na hawa katika hii chama, mimi nafikiria vijana wataanza kubadilisha nia yao. Hata kama pengine alikuwa ni mfutaji wa bangi atajua kwamba hapa inanipeleka mbaya. Pengine kama alikuwa mwizi anajua hapa itanipeleka mbaya.
Sisi ni wanawake wenye hajiwezi. Naomba ili chama yetu ili iende mbele, na hao watu kama si hawawezi kuunga sisi, hatuwezi kuendelea mbele mzuri. Uongozi hata mimi naona wenye hawafanya, wenye hana kwa chama, wenye hakuna kwa chama yote, nimeona kama hao wako na shida sana. Na bila chama walianza, niliona kama niko mzuri.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Mtazamaji.